Kwanza kwangu mimi kama tunasema amekuja kwa ajili ya football, manake ni katika aspect zote, kwa ngazi ya vilabu, lakini pia hata ngazi ya timu ya taifa na masuala mengine yahusianayo na kitu kama hicho, kwa sababu kwa mfano kama ataoneshwa, let's say ameoneshwa goli la Chama, ameoneshwa goli ambalo limepatikana kwenye ligi ya ndani, pengine kupitia goli ambalo ameliona kwa Chama inaweza kumimpress yeye kuona kwamba kumbe kuna talents nyingi kwenye ligi ya Tanzania ambazo watu wanatakiwa kuzitazama na pengine zinaweza kupata nafasi katika mataifa mengine au kwenye level nyingine ya mpira duniani. Kwa hiyo mimi sioni ubaya kwenye hilo, na sisemi hivi kwa sababu tu ni Chama. Lile goli lingekuwa bora hata kama angefunga mtu mwingine, hiyo kitu hatuwezi kuikataa. Na pia ukisema pengine asioneshwe lile goli, kwangu mimi naona sio sawa. Kwa sababu gani? Kwanza sio hajaoneshwa mchezo tofauti na mpira. Ingekuwa ameoneshwa mbio za farasi labda tungesema hiki nini tena, lakini ameoneshwa kitu ambacho ni football. Kwa hiyo nafikiri tu ni zile watu wanaweka emotion kwenye masuala ya Simba na Yanga na nini, lakini mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama pia, lakini sioni ubaya kwenye kile ambacho kimefanyika kwa sababu ni mambo ya kimichezo. Na pia unaona watu wanavyojadili, pengine kuna watu hawakuwa wanajua kama labda cha nini Rio yuko Bongo, lakini kupitia zile ndo wanajua kwamba okay, kumbe Rio Ferdinand bwana ameenda Tanzania, nini kinaendelea Tanzania? Labda kuna domestic league ambayo iko aggressive, watu wanafunga magoli noma, lakini pia labda Tanzania ni anatarajia kuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Kwa hiyo habari zinaweza zikauzika kuanzia hapo. Kwa hiyo kwangu mimi kila kitu ni positive.
Bana big unanikata.
Kawa Alhamdulillah bwana.
Uko vizuri?
Majukumu mengine kwa nikafika hapa muda ambao game inaelekea mwishoni na katika zile kuanza kujiandaa na nini, game ikawa imeshaisha, lakini it's good, game imeenda poa.
Sahihi.
Nafikiri timu ambayo ilikuwa imejiandaa vizuri na ndio timu ambayo imepata matokeo na ndio timu yangu mimi.
Sahihi.
Yeah. Ni trust the process. Yani ni kweli tulikuwa tunahitaji ubingwa kwa muda mrefu na mara kadhaa tumeshaonekana kuwa tulikuwa tuna nafasi ya kufanya hivyo, lakini haikuwa wakati mwafaka kwetu, lakini muda umefika. Ukiangalia misimu mitatu nyuma yote tumemaliza tukiwa nafasi ya pili mfululizo, mnaenda msimu huu nafasi ya pili na mlikuwa kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa, mnarudi tena hivyo, mnarudi tena hivyo mpaka ina click. Kwa hiyo ni kuamini tu kwenye mchakato. Unajua hapo katikati wakati hayo mambo yanatokea, zishatokea stori nyingi, wengine Arteta atoke na nini, labda pengine mbinu zake zimeshafika mwisho, lakini kwenye football bwana ni mchakato wa muda mrefu. Unaona kile ambacho ame input kwenye team hatimaye kimeleta matunda. Tayari tuna English Premier League, lakini tuko kwenye uelekeo mzuri pia wa kuchukua UEFA Champions League kama itakuwa ni poa pia.
Kutoka wasanii waliochukua wanafanya hip hop.
Ni kwenye kubadili tu mtazamo. Hapo H Baba naye kafika hapa. Mkubwa, nimeona bwana goli lako. Hapo H Baba wangu, watu H Baba usawa.
Bwana, Maarifa rapa bora. Wengine vikojozi. Mimi naenda.
Tuendelee. Kwa hiyo kwa kesi ya Madee ni kwamba ni mtu ambaye ana mapenzi na rap, na hata mimi kwa nilivyokuwa ninausikiliza wimbo wake nilisikiliza kama wimbo ambao ni mtu ambaye anaona dosari kwenye rap ya Bongo, alafu anaona zinaweza kufanyiwa marekebisho, kwa sababu yeye alichokuwa anazungumzia ni mazingira ya wakati husika. Wakati ule alikuwa anaelezea mambo mengi ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni kweli yanatokea kwa wakati ule, lakini sasa baadaye anaona muda unazidi kwenda, wanatokea rappers wengine akiwemo Maarifa na rappers wengine ambao wanaonesha utofauti na kuyafanyia kazi yale ambayo yaliyatolea mapendekezo. Kwa hiyo inamuimpress. Dikas, njoo wewe, njoo kama mwanangu. Ndio, na yeye anaona yale mabadiliko ambayo alikuwa anapenda yatokee yanatokea kwa vijana, ndio maana anawasupport na tunamshukuru kwa hilo.